80s Vibe Series.
80s Vibe Series.
Exclusive, impressive 80s Vibe Series. Hosted by Paul Oseni. Exclusive interviews, music, life stories, and more.
I mean, it feels so good.
80s Vibe Series.
Feels so good.
Ndugu wapenzi watazamaji, mimi moderator wenu siku ya leo naitwa Paul. Anawakaribisha tena katika kipindi cha Vibes 80 Series, na siku ya leo nimepata bahati kubwa sana ya kukaa na legend DJ Fast Eddie. Huyu ni DJ aliyekuwa miaka ya 80s na bado tunaye today na ana contribution kubwa sana kwenye tasnia. Kwa hiyo nitakaa chini, nitaongea naye maswali mawili matatu, atatueleza kwa undani kwa kinagaubaga. Kwa hiyo karibu sana Fast Eddie, karibu sana katika kipindi chetu cha 80 series.
Asante.
Nimefurahi sana kukaa na wewe. Hii ni kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa sababu contribution yako katika hii tasnia inakwenda miaka karibu 43. Miaka 43 ni mingi sana, lakini imepita hivi bila hata sikujua. Sasa leo nitakaa niongee na wewe mambo matatu ili kwamba watazamaji wetu waweze kumjua vizuri Fast Eddie.
Kwanza ni shukuru kwa nafasi hii, ni nafasi ya adhimu sana, na imani pia na wewe ulikaa kwa muda ukajaribu kuchambua kati ya ma DJ, maana tuko wengi, lakini nikasema kwa nini leo nisiongee na Fast Eddie. Mimi bwana, sijui nianzie hapa, lakini muziki nimeanza kuupenda nikiwa mdogo sana, kwenye miaka 15 hivi. Nakumbuka miaka ile ya 70, 70, 75, 77, 78, jirani yetu mzee mmoja anaitwa Magogo, yeye alikuwa anafanya biashara ya kutoa bidhaa Kenya kuleta Tanzania na kutoa baadhi ya bidhaa Tanzania kuzipeleka Kenya, lakini mara nyingi alikuwa anatoa bidhaa Kenya kuleta Tanzania. Sasa kwenye safari zake za kibiashara, alikuwa akishafanya biashara, anapotaka kurudi Tanzania, basi alikuwa anapita kwenye maduka ya records, ananunua rekodi mbili tatu, anarudi nazo. Na rekodi alizokuwa anakuja nazo kwa wakati ule zilikuwa ni rekodi za muziki ya Kikongo, kwa sababu wakati huo cover ndio ilikuwa inatamba sana. Kulikuwa kuna mitindo mingi, lakini miaka ile ya 70 kwenye muziki ya Kikongo cover ndio ilikuwa inatamba sana. Na nakumbuka rekodi ilikuwa inakuja nazo ni zile santuri ndogo tunaita single za Verckys. Wakati ule Verckys alikuwa na makundi kama matatu, alikuwa na kundi la Kiam, alikuwa na Orchestra Veve, alikuwa na Shamashama, alikuwa na Les Kamale, alafu kulikuwa na kundi la Grand Pizza, na makundi mengine mengi mengi of course kama vile TPOK Jazz, lakini TPOK Jazz kipindi hiko sio sana, lakini makundi ambayo alikuwa anatamba sana katika mtindo wa cover ndio hayo nilikuwa nakutajia ya Veve ambayo alikuwa anamiliki na mengine na mengine. Na sasa pale ndio nilipoanza kupenda muziki, kwa sababu nilikuwa nikienda kutembea ama kwenda kuingia nyumba ya jirani, unajua watoto tena. Yule mzee baba yangu yule jirani alikuwa na stereo yake ya Akai ambayo juu inaanza na turntable, inakuja tuner, alafu inakuja labda amplifier, alafu inakuja equalizer zile nakumbuka, ambayo inakuwa na speaker kulia na kushoto.
Ndio.
Sasa alikuwa anatumia zaidi yeye zile records. Kwa hiyo akipiga zile record pale, siku ambayo kapumzika, mimi nasikiliza, nilijikuta wakati fulani nikiwa mdogo mimi nyimbo zote za Kikongo naimba. Naziimba zote, yani naziimba. Sijui wanasema nini, lakini nafuatiza tu vile wanavyo.
Upenzi.
Lakini baada ya hapo tukawa kuna vijana pale mtaani tukiwa bado tuko wadogo, tuna wakati mwingine tukiwa kwenye mapumziko, basi huyu anashika mti, mwingine anatengeneza kama microphone, tunatengeneza bendi yetu ile ya kufuatiza nyimbo maarufu, tunakuwa tunaimba imba hivi.
Sawa sawa.
Ndipo nilikuanzia huko.
Sawa sawa. Bwana Fast Eddie umeturudisha nyuma sana. Unajua ulipoongelea mambo ya santuri ndogo na zile kubwa, nakumbuka kabisa kulikuwa na speed ya zile ndogo 45, 35.
45, yes. Yes. Hivyo hivyo.
Nafikiri wengi sana huko utakuwa umewakumbusha mbali.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa. Ndio santuri ambazo Mara nyingi nilikuwa naona ndio zilikuwa zinatumika sana wakati huo zile ndogo.
Ndio.
Yeah.
Sasa hapo hapo kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize. Umeelezea sana, umeturudisha nyuma ulikoanzia, vitu gani vimefanya kwamba ujikute umekuja kwenye hii tasnia. Sasa nini hasa kilikufanya sasa utoke kwenye kusikiliza hizi nyimbo mpaka sasa uanze sasa kuentertain watu kama DJ? Na najua hili swali litakuja baadaye kidogo, uniambie watu ambao walikuinfluence, lakini wewe ni wakati gani sasa ambapo ukaanza sasa kuwa DJ, kuanza kuentertain watu kwenye hii area?
Kabla sijakuwa DJ, nakumbuka zamani kulikuwa na makundi makundi ya vijana walikuwa wanatengeneza zile functions za kukutana zile, na miaka ile picnic ndio zilikuwa zinatamba sana. Sasa kuna kaka zangu ambao walikuwa wakienda kwenye hizo picnic, mimi nikiwa mdogo nachukuliwa naenda. Sasa atakayechaguliwa siku kwa DJ, mimi sijui nilikuwa na kitu gani, pengine naona ndio safari yangu ilikuwa inaanzia. Mimi sehemu yote ambayo atakao DJ mimi lazima nikae pembeni hapo nitizame anachofanya.
Yeah.
Lakini haswa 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 ni kwamba siwezi kuongea mengi nikakwepesha kumtaja mtu anaitwa John Peter Pantalakis ambaye tumekuwa mtaa mmoja, ni kaka yangu na ndio nisema ni mentor wangu na ndio alioniwashia tochi mimi katika mambo ya UDJ, kwa sababu yeye alikuwa na vifaa vya muziki wakati huo, na alikuwa anapiga madisco, lakini sana sana ilikuwa akienda kwenye hizi function ikatokea kuwa naenda naye, unaona.
John Peter Pantelakis. Sawa sawa. Ndio.
Na kwa sababu nilikuwa napenda kwenda kumtembelea nyumbani kwake, siku nyingine naenda nakuta naye anapakiza vifaa na ndani ya gari, anasema twende basi, basi tunaenda. Lakini nakumbuka kuna siku moja katika zile safari za kwenda naye John Peter anapiga piga kwenye function hizi, ikatokea kwamba shughuli inaenda, mziki unapigwa, watu wanacheza, lakini akatokea kwamba anataka kwenda kwenye short call. Nikisema short call nafikiri unanielewa.
Nakuelewa sana.
Amebanwa kidogo, akaniambia Eddie, huu wimbo ukiisha utepe, wakati ni tape zile, kunawekwa tape deki moja, deki moja katikati mixer na peni zile.
Sawa sawa. Za kuzungusha na peni saa ingine.
Wimbo huu ukiisha huku utabonyeza play hii, alafu utapandisha hii, utashusha. Na mimi nafikiri nitakuwa nisharudi. Haya, sawa. Basi katoka. Alipokwenda huko kwa ajili ya kumaliza kidogo hizo emergency zake, alichelewa kidogo.
Sawa.
Ule ukawisha, nikafuata maelekezo, nikaweka na ule wa pili, ule nao ukawa unataka kuisha, ule bwana hajarudi.
Sawa sawa.
Sasa nafanyaje? Nikasema lakini niliona huku kuna kitu pia huwa anafanya. Nikachukua headphone nikavaa, nikaanza kufuatilia vile anavyofanya yeye. Nikafanikiwa kuingiza wimbo wa tatu sasa. Anarudi ananikuta mimi napiga wimbo mwingine kabisa, sio ule alioniachia. Maana ule alioniachia ushaisha.
Sawa sawa.
Alichofanya akakaa pembeni. Akanisikiliza, ananitizama, nikaenda wimbo wa nne, wa tano, ndio akaja akanishika kitu. Akaniambia sasa utaanza kuwa DJ. Ndio nilipoanzia.
Sawa sawa. Ah, I say ulianzia mbali sana. Sasa unajua kuna kitu umesema hapo kikanirudisha mbali. Unajua John Peter, hata mimi namkumbuka wakati niko sekondari. Alikuwa tena, kuna siku moja nimekutana naye nikamwambia nikisikia wimbo ule wa Brenda, ule Weekend Special, mtu anayekuja kichwani ni John Peter, maana ilikuwa ukipiga ule wimbo naanza tu kutembea, kusogea, kukaa nje kusikiliza niingie ama nisiingie. Lakini unajua hii fani ya DJ miaka ile ya 80s kama wazazi wetu walikuwa wanaona kama hiyo sio ajira. Kwa hiyo kulikuwa kuna upingamizi sana kwamba kwa nini wewe DJ, wewe soma sana, unataka uwe daktari uwe nani? Wewe wazazi wako ulionaje, walikusapoti vipi, ama kulikuwa na ugumu tu ukawa kichwa ngumu, mimi hii ndo nataka, ilikuwaje?
Kweli. Shughuli ilikuwa pevu. Na bakora nilizila.
Hapo tuelezee vizuri hapo.
Bakora nilizila kwa sababu ilifika wakati sasa nikawa naonekana kama nishaanza kuona kama mziki sasa ndio maisha, wakati kumbe natakiwa nipate elimu ili huo mziki niweze kufanya vizuri. Lakini sasa wakati ule kwa sababu ni akili za utoto na nini, alafu sasa John Peter alishagundua talent yangu, akawa hawezi kwenda kwenye function yote bila kuja kunichukua.
Ndio.
Aidha ache maagizo, wakati ule simu za mkononi hamna, aje kwa maagizo bwana Eddie, akirudi mwambie namtafuta, au yeye atangulia anakokwenda, aache maagizo kama mimi nimfuate huko atakapokuwa. Kwa hiyo nikawa naye sana kwa sababu alishagundua kipaji changu.
Ndio.
Tukirudi kwa wazazi, hamna mzazi anayetaka mwanaye aharibikiwe. Na mziki ulikuwa unaonekana unaharibu vijana, naona. Kwa hiyo na mimi nilipata changamoto ya kurudishwa kwenye mstari na wazazi.
Kwa kuadhibiwa wakati mwingine, lakini sana mimi nikawa ndio nishakuwa tena nishaamua kupenda muziki na ni mwisho ikabidi waanze kunisupport wao wenyewe.
Support, sawa sawa.
Ya, lakini changamoto ya wazazi kutaka kunirekebisha nilipata.
Very good. Sawa sawa.
Ya.
Hapo naona nimeelewa vizuri sana. Sasa umesema mara ya kwanza John Peter ndio alikuingiza kwenye hii tasnia kwa kukuachia kazi ndogo tu wewe ukafanyia mwendelezo. Ilikuwa ni mwaka gani unaweza kukumbuka?
Yeah. Miaka 82, 83, zamani sana.
82, 85. Ndio maana mwanzoni pale nilianza huyu bwana amekaa ndani ya hii tasnia ya miaka 40 na kitu.
82, 83 zamani.
That's long time ago. That's long time ago.
Na nakumbuka kipindi kile akiwa nafikiri yuko chini ya lebo ya KTU, King Transmission Unit.
Thank you. Unaweza kutuambia ilikuwa ni hall gani anapiga wakati huo?
Silver Sands.
Silver Sands.
Yes.
Ah, those were the days.
Yeah.
Sasa umemtaja John Peter na akawa anakwenda na wewe anakumentor, unaanza kujifunza hii tasnia.
Yeah. Yeah.
Sasa ni wakati gani sasa ambapo Fast Eddie alianza kusimama kama Fast Eddie, na labda ndio hapo jina lilipotoka la Fast Eddie, I guess. Sasa wakati gani ambapo ulisimama ambapo uachii ile kidogo mtu akienda toilet kidogo kurudi, bwana nishikie. Sasa unaweza ukakaa pale ukafanya kazi zako ukachagua mziki unaweka huu unafanya. Ilikuwa ni wakati gani na ulikuwa kwenye hall gani?
Yeah, hiyo ilikuwa mwaka 94, 95, wakati ukumbi wa klabu wakati ule ilikuwa ni baa inaitwa New Silent Inn, sasa inaenda kubadilishwa kuwa ilikuwa ni Silent Inn, inaenda kubadilishwa kwa New Silent Inn Club na mwekezaji mmoja ambaye anaitwa Fred Regasira.
Ndio.
Hapo ndo jina la First Aid lilipokuja. Na kisa cha kuitwa First Aid ni kwamba Regasira vifaa vya muziki alinunua nchini Dubai. Duka alonunua waliambia tutakupa engineer wetu ambaye ataenda kufanya installation ya vifaa kwa sababu vinahitaji elimu kwa wao watakao kwenda kuvitumia.
Ndio.
Kwa aliponunua vile vifaa akapewa na mtu ambaye ndio engineer kuja kuvifunga na kuja kutupa sisi ma DJ elimu ya kuvitumia vile vifaa, na vilikuwa vya kisasa sana vya JBL full.
Wow.
Sasa yule mwalimu nakumbuka alikuwa ni mzungu yule, na alikuwa ni DJ zamani anaitwa Tom Sawyer. Namkumbuka vizuri tolo hivi. Sasa alipokuja sisi tukajua huyu fundi tu anakuja kufunga tu vifaa, eh? Alafu atatufundisha tu kwamba hivi unafanya hivi unafanya hivi basi. Vifaa vimefungwa, tulitumia kama wiki 3 kufunga vile vifaa. Baada ya kuisha sasa, kwa sababu tulikuwa tuna bendi pia, live band wakati ule, ndo imeanzishwa hiyo Diamond Sound. Kwa hiyo Diamond Sound wao wakawa na darasa lao peke yao, lakini tulianza sisi ma DJs. Sasa ikaja kitu kimoja ambapo ndio jina First Aid linakuja. Sisi ma DJ tuko watatu. Katika sisi ma DJ watatu, yule engineer akitufundisha kitu, baadaye akituuliza, mimi ndio wa kwanza kunyosha kidole na kujibu nimenyooka.
Kujibu. Bwana. Sawa sawa.
Wenzangu wakiulizwa wanakuwa kama wanababaika babaika. Na kusema haya bwana, hebu fanya kidogo.
Hao ndio kina Slow Aid hao.
Ehe, hebu tu practice kidogo. Mimi naonekana nashika, ndio umeona sasa.
First aid.
Yaani nikawa haraka kushika.
Sawa sawa.
Ndio kama you are so fast. You are so fast, ndio ilipoanzia hapo. Basi ndio First Aid ilipozaliwa.
Sawa sawa. Hilo First Aid na miaka mingi tangu 94.
Na 94 ndio ilikuja hiyo.
Hiyo ni miaka 30 na kitu.
Kabisa.
Sasa bwana First Aid. Unajua kila DJ anakuwa anajulikana kwa kitu fulani na kila DJ anakuwa na waimbaji wake fulani ambao anawapenda, na kila DJ unakuta kuna mwimbaji fulani ambaye anakuwa anaona huyu kuna vitu fulani anafanya tofauti na wengine. Sawa. Sasa wewe unaweza kututajia kama waimbaji wako kama wawili watatu ambao walikuinspire wakati huo kutokana na uimbaji wao, yani hata ulikuwa ukipiga muziki wako unausikia kabisa unakuingia vizuri na unaamini audience wako nao wanakisia hicho ambacho wanakisikia.
Makundi yako mengi na wasanii mmoja mmoja, solo artist wako wengi. Na mfano makundi wakati ule ilikuwa kwa mfano Whispers, Shalama Delegation, sijui Atlantic Star, Midnight. Lakini kundi la Shalama lilinivutia kitu kimoja. Unajua kundi la Shalama lilikuwa lina wanamuziki watatu.
Ndio.
Kulikuwa kuna Howard Hewett, alikuwa Jeff Daniel, pamoja na Jude Watley.
Oh, yes. Jeff Daniels, yeah. Sawa sawa.
Na wakati huo Howard Hewett na mimi Jeff Daniel alikuwa DJ katoka kwa Soul Train, naona baadaye akawa yuko na Shalama, lakini ni kundi ambalo pia nilikuwa nalipenda sana mpaka sasa nyimbo zao nazipenda sana, na katika nyimbo zote utazicheza Shalama, lakini There It Is, that's my song man,
Sasa. Sasa hapo hapo uliposema sasa huo wimbo utatupigia.
nitawapigia.
Huo wimbo utatupigia, tutausikiliza, utatoa analysis zako na zitakurudisha mbali sana.
Yes, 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 kabisa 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 kabisa,
Zitakurudisha mbali sana. Kwa hiyo katika kipindi mara nyingi tunavyofanya, tukifikia kwenye stage hii, tutakuwa tunakaa nawe sasa, sasa tunakuona in action.
yeah,
Utakuwa unatupigia nyimbo mbili tatu, unaelezea, nyimbo tatu unaelezea, lakini tutafikia huo muda.
sawa.
Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuulize, mimi nakumbuka zamani sana wakati ule tunakaa Magomeni, kulikuwa na mabaharia ambao wanakwenda nje kwa sababu upatikanaji wa vifaa na muziki ilikuwa ni ngumu sana.
Ni kweli kabisa, kweli.
Kwa hiyo sasa nakumbuka kulikuwa na baharia mmoja anaitwa Garibu. Huyu Garibu alikuwa akija na kisha amekuja na zile tape zimejaa kisanduku. Vijana wanakwenda pale wanasikiza, bwana niwekee hiyo, niwekee hiyo. Lakini kuna legend mmoja bwana ambaye alikuwa anakuja kimya kimya, anaitwa Chogo Sly.
Marehemu Choksa.
Anakuja pale bwana anasema, hebu sogeeni sogeeni nitafute tafute.
Yeah.
Hivi nyinyi mlikuwa huoni kama ilikuwa ni challenge sana kupata muziki? Nyinyi mlikuwa mnapataje muziki mipya?
Kusema kweli hao mabaharia walikuwa ni chachu ya muziki kuingia, kwa sababu njia za muziki kupatikana wakati ule ilikuwa sio sawa sana. Sasa hakukuwa na mambo haya sijui ya kudownload sijui nini, ilikuwa hakuna, umeona. Kwa hiyo lazima upate source ya mtu ambaye katoka nje ndo kuletea, na hapa tule mabaharia au lao, na ndugu yako alienda Ulaya hizo kusoma au vyovyote, akirudi ndio atakuja na santuri mbili tatu au teksi na nini. Lakini mimi pia nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ni kakaangu, alikuwa of course kanizidi umri. Sema naye alipoona napenda penda muziki, nikawa ananialika nenda kwake mitaani hapo, kama mitaa mitatu kutoka kwetu. Alikuwa anaitwa Alberto Tandata Alberto. Mimi kwa mara kwanza naona album ya Temptation Masterpiece nimeona kwake.
Sawa sawa.
Ile Masterpiece kama ukifuatilia ule wimbo, ni wimbo umepigwa ni instrument, lakini instrument yenyewe ni kwamba waimbaji wanachelewa kuimba. Wimbo una dakika kama sio 7 dakika 8, Masterpiece. Nakumbuka vizuri. Unapigwa ten den dum dum ten dum dum, unaanza taratibu. Alafu miaka 70 hiyo.
Hayo mambo ya
Alafu ule Masterpiece unaanza na drummer boy. Yaani drummer boy anaanza kupiga drum, baada kama some seconds inaingia keyboard, baada ya some kidogo inaingia bassline, yani kitu kinaingizwa kimoja kimoja mpaka wimbo unakuja kutimia.
Kimoja kimoja.
Wale waimbaji wanakuja kuimba baada ya dakika 3 baada ya ule wimbo ushachezwa vyombo, yani tuseme waimbaji sasa ile safu yote ishakamilika, ndio waimbaji wanaingia. Ndio nilipoanza kuwajua mimi Temptation Masterpiece.
Sawa. Huo wimbo pia lazima tuje tuusikilize, ili kwamba utuelezee sasa vizuri, ndio sasa watazamaji wetu wataelewa vizuri nini unakisema.
Oh yes.
Mimi nakuelewa.
Yes. Yeah.
Ila sasa watakapoona unavyofanya hivyo vitu watakuelewa vizuri zaidi.
Yeah.
Sasa Fast Eddie, kuna kitu ambacho pia nilikuwa nataka sitamaliza kipindi bila kukuuliza. Yeah. Katika hii tasnia ni safari ndefu.
Ni kweli.
Kuna ndugu zetu ambao walikuwa close nasi ambao tumewapoteza njiani, ambao hatunao tena, lakini walikuwa na contribution kubwa sana. Sasa sitapenda tumalize kipindi kabla hujataja hata wawili watatu ambao hatunao tena, lakini tunapenda pia tuwakumbuke katika vipindi hivi.
Sawa, ni kweli kabisa kwa sababu Chogo Sly umemtaja hapa ambaye alikuwa anakuja kwa yule baharia kuja kuchukua nyimbo na nini, huyo mmoja wapo, huwezi kumweka kando. Marehemu Kalikali, Paul Master G, umeona bwana. Na madije wako wengi, lakini katika mimi kwangu mimi taja Kalikali, Chogi na Paul Master G, kusema kweli ni kati ya madije ambao walifanya vizuri, walifanya vizuri sana kwa kweli, na hata sisi wengine tukaipenda hii kazi baada ya kuona kaka zetu wanafanya vizuri kwenye hiyo kazi.
Yeah. Sawa sawa. Sana katika hii tasnia. Sawa sawa.
Of course Chogi alishapiga sana na John Peter. John Peter huyo huyo alishapiga na Kalikali pia. Kwa hiyo unakuta bado John Peter mimi kwangu bado alikuwa ni mtu muhimu sana Kwa upande wangu, yes.
Sawa sawa. Yeah, niliona kwamba tuwakumbuke na ndugu zetu ambao watangulia kwa sababu contribution yao Ni kubwa sana.
Ni kubwa.
Mimi nakumbuka tangu tukiwa wadogo, unakimbia kwenda kununua gazeti huku unaangalia kwanza mwisho nani yuko mmoja, Seidu Kali Kali.
Ni kubwa. Tena Marehemu Eddy Sali.
Kwa hiyo waliweka kitu kikubwa sana katika mioyo yetu.
Ni kweli kabisa.
Lakini on a good note, wewe sasa as Fast Eddie, ushauri gani unatoa kwa vijana ambao wanataka, bwana, mimi nataka niwe kama Fast Eddie? Lakini wengine unajua wanafikiria ni kitu rahisi tu kwamba ile simu unafanya fanya tu hivi nini. Kuna kitu kimoja ambacho uniambia, saa nyingine unakaa masaa na masaa unasikiliza muziki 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 na bado labda si kwamba unaenda kuperform, unaenda kufanya kazi yako hiyo ni inakuwa ni labda ni Saturday. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanywa kwenye background. Wewe una ushauri gani kwa vijana ambao wanataka wawe kama Fast Eddie ili hii legacy iendelee?
Swali la msingi sana umeniuliza. Kwanza na vijana ambao nimesha wasaidia baada ya wao kuja kutaka ushauri kutoka kwangu. Wengine wanakuja kwa sababu na mimi nataka nifundishe, nielekeze na nini. Na mimi mara nyingi huwa napenda kuwaelekeza vijana ama kuwashauri vijana kama mimi zile njia nilizopitia mimi na mimi hupenda na wao wapite humo. Kwa mfano kuna vijana sasa hivi ni ma DJs, hawapigi muziki tunapiga sisi, lakini unakuta kuna zile misingi ile ya DJs wengi hawana.
Ndio.
Kitu cha kwanza penda unachotaka kukifanya.
Sawa sawa.
Lazima uwe na passion na kile kitu unachotaka kukifanya.
Good.
Yaani hiyo ni kitu cha msingi sana. Alafu nidhamu. Hamna kazi inakosa nidhamu.
Sawa sawa.
Lazima uwe na nidhamu na ile kazi.
Very important.
Umeona bwana. Sio tu mradi ukisikia wewe DJ basi ndio uwe holela. Na nidhamu inaanza kwanza wewe mwenyewe, the way unaonekana kwenye audience, unavaaje, watu wanakutizamaje, umeona eh?
Sawa sawa.
Behaving yako na nini, kuwahi eneo lako la kazi kwa wakati, kumsikiliza mteja anacho, yaani nidhamu iko pana kidogo kwenye hii kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kingine ndo tunakuja sasa, unachokifanya unajua unafanya nini, maana sio unafanya tu, lakini unajua unafanya nini. Kwa hiyo mara nyingi wanapenda kwanza theory sana. Mimi nikikaa na vijana, ingawa wako vijana wanafanya vizuri, lakini wengi wanajua ku DJ ni kuonesha nyimbo zisigongane, ndo DJ kwamba wenyewe wanaita milazo sio nini, yani hivyo.
Ndio DJ.
Kumbe DJ sio hivyo.
Vitu vingi.
Kuna vitu vingi vinakufanya uwe DJ na watu waseme this is a professional DJ na anajua anachokifanya. Kwa hiyo kwa vijana sasa hivi nawashauri kwanza wapende wanachokifanya, sababu sisi tulipenda tunachokifanya na ndio maana pengine tumefika hapa, lakini nidhamu, ile nidhamu ya ile kazi unaoifanya ndio itakufanya wewe tena watu tumii nguvu, utashangaa tu tayari unajulikana, tayari watu wanakukubali, tayari watu wanapenda kitu unachokifanya.
Yaani umesema kitu muhimu sana, lakini ni uhakika ulichosema ni uhakika, kwa sababu kama mambo unayosema sio, usingekuwepo kwa miaka 40 na bado watu wakubali, vijana kwa wazee.
Of course.
Sasa siku hizi unajua kuna watu wengine ambao dunia nzima wanakuona, hilo ujue, dunia nzima wanakuona. Sasa kuna wengine ambao wanakuja tu likizo Tanzania ya wiki 2, wengine wanakuja kwa muda mfupi na watataka sana kumwona huyo Fast Eddie. Wanakukuta wapi na shughuli zako unafanyia wapi?
Okay.
Yaani ile ratiba yako ikoje?
Kwa sasa hivi na gigi moja tu na sehemu moja tu ambayo napiga kila weekend na ni siku ya Jumamosi. Na sisi tuna klabu yetu inaitwa The Maz, inapatikana kule Ada Estate. Ni sehemu ambayo kusema kweli watu wakija wana appreciate kile tunachokifanya. Na kwa nini wana appreciate? Ndio haya nimetoka kuyazungumza.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwanza tunataka kuhakikisha mteja akija sio na lawama katika kitu tunachokifanya. Of course huwezi kumridhisha kila mtu in one way or another, lakini unahakikisha mapungufu yale mapungufu unayapunguza, na wakati huo kama yapo unayafanyia kazi ili next time asije kujitokeza. Kwa hiyo kwa sasa mimi napatikana The Maz kila siku ya Jumamosi. Karibu utamuona Fast Eddie bar.
Sawa sawa.
Yeah.
Fast Eddie, it was good meeting you.
Thank you mtu mzima.
Yeah, sawa sawa. Nimefurahi sana kuongea na wewe.
Shukrani. Asante sana.
Hii nafasi bwana ni adimu sana.
Asante sana. Shukrani sana.
Nashukuru kwa muda wako uliotumia kuongea nasi.
Asante sana. Asante sana.
Yeah. Ndugu watazamaji na wapenzi wetu, nimefurahi sana kuwa na Fast Eddie katika kipindi chetu cha 80s Vibe Series. Tutakuwepo na malegend wengine ambao tutaongea nao katika interview zijazo. Kwa siku ya leo nimefurahi sana kuwa nanyi watazamaji wetu. Tunaomba like, subscribe ili kwamba tuweze kuwa kwa matukio mengine mengi ambayo tutakuwa tunawaletea mara kwa mara. Nawashukuru sana, nawapenda. Karibuni tena kwenye kipindi kijacho.